Hivi. Lakini tukianza la ushekh, shekh ni cheo. Mtu akiwa kafika miaka 40 na kuendelea, hata kama hajasoma unaweza ukamwita shekh kwa sababu ya umri wake. Umri pia unamata kumwita mtu shekh. Shekh maana yake hata kama mtu mzima aliyekuzidi umri unaweza ukamwita shekh fulani kwa kumtukuza yule mtu. Shekh ni umri. Na kuna shekh sasa ya elimu, mtu aliyesoma kabukua wanasema vijana, kafikia swabun na vitu vingine. Na kuna shekh ya heshima, nafahamu? Kwa kumheshimu mtu kutokana na mwenendo wake, tunamdhania anakwenda katika njia siratan mustaqim, njia iliyonyooka, anapenda dini, anawapenda mashekhe, anafanya mambo ya khairati mbalimbali na yuko mbele katika mambo ya kidini, unaweza kumuita shekh. Lakini hii ni shekh ya cheo na heshima, ya heshima. Lakini shekh ya kusoma, misiko huko. Kuna mashekhe wamesoma wengi sana. Si, mi nimekaa na mashekhe waliosoma. Mimi nimekaa na Sheikh Abdallah Bakathir, na toka umri wangu mdogo nimekaa na shekhe huyu, na shekhe mkubwa kabisa alikuwa, ambapo yeye karithi ushekhe kwa mashekhe wake, wazazi wake kina Abubakar na kina Abdallah Bakathir wenyewe, huyo Abdallah Bakathir babu. Kwa hiyo nimekaa na mashekhe mbalimbali, nilikuwa napata nafasi ya kwenda kwa mashekhe wengi sana, kina Shekhe Musa Makungu hapa Zanzibar, naam, kina Sheikh Norman Jongo, kina Sheikh Amir Tajo.
Wewe umelelewa na mashehe
Mimi mdogo kabisa nilikuwa katika madrasa nasoma alif b t th pale kwa Amir Tajo mdogo, ambapo huyo baba yake au babu yake mimi sikumuona, lakini habari zake tunazo. Kwa hiyo nimekaa na mashekhe wengi kwa hapa Zanzibar, wengi sana wenye kujulikana, na kuna mashekhe ambao hawajulikani, lakini nilikuwa napenda kukaa na mashekhe. Ukikaa na uwaridi huachi kunukia. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kukaa na mashekhe ili nipate harufu ya kunukia kwamba yule bwana ni chawa wa mashekhe, peke yake inatosha kuwa shekhe.
na matokeo yake tunayaona sasa.
Naam, na tulifikia wakati mpaka kusafiri East Africa hii, na nilikuwa nakwenda kwa mashekhe tu. Mara ya kwanza nimesafiri kuja Dar es Salaam. Safari yangu ya kwanza nakuja Dar es Salaam mimi nikiwa mdogo sana, na nilisafiri na boti inaitwa Flying Horse kipindi hicho ya usiku. Lakini wiki nzima nilipoambiwa hii safari ya Dar es Salaam nilikuwa silali, nafurahia ile safari, nafikiria naenda Dar es Salaam.
Kubwa unaenda Dar es Salaam,
Nafika Dar es Salaam nikafikia msikiti wa Mtoro wa zamani. Msikiti wa Mtoro wa zamani.
sio mtoro huu sasa,
Na pale kulikuwa na Sheikh Kasim bin Juma. Nikakutana na Sheikh Kasim bin Juma, akanipenda sana yule mzee. Na kipindi chake cha mwisho mwisho kile anaondoka duniani. Nikakutana kina Sheikh Hemed bin Juma. Aiwa, na pale nikakutana na mashekhe wengi sana, wengine wa Rufiji, wengine wa wapi, pale msikiti wa Mtoro wa Dar es Salaam wa mwanzo. Na tukakutana na nimefika kwa ajili ya nini? Maana sio kwenda kutembea ziara ya kawaida. Nilikuwa mimi ni mwana da'wa.
Na ulikuwa mdogo,
Nilikuwa mdogo na nilikuwa natoa mawaidha. Nimeanza kutoa mawaidha na da'wa nikiwa na umri wa miaka 6.
miaka 6
Miaka 6. Na nimeanza harakati za kuzunguka nikiwa na umri wa miaka 9, 10 mpaka 14, 15. Na kuja Dar es Salaam mimi kwa mara ya kwanza nina umri wa miaka kama 11, 12. Nafika msikiti wa Mtoro, nalala msikitini mule.
msikitini ulikuwa unalala,
Msikitini nalala, msikiti wa zamani sana kumbuka, vyoo vyake vilikuwa unapita hivi unaenda kwa upande wako. Yani hata lakini kumbukumbu ninazo. Sasa siku nilopendwa pale msikitini niliomba kutoa mawaidha. Sasa huyu mtoto atasema nini? Kipindi hicho hata bado wale masharifu hawaja kuwepo. Basi nikatoa mawaidha pale, tariku salata mal'un fi at-Taurat wal Injil wal Zabur wal Furqan. Tariku salata yanzil alayhi kulla yawmin wa layla alf la'na.
Oh, katokea wapi?
wa alfa sakhatin wa innal malaikata yal'ununa min fawqi sab'a samawati. Kawa nazungumzia hatari ya mtu mwenye kuacha kusali. Mada yangu ya kwanza kabisa, piga mada pale, alafu nikiingia kwenye uchungu wa mauti, wajaat sakratul maut bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid jaa rajulu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal ya rasul Allah ma li la uhibbu al-maut qal laka malu qala na'am. Akaambiwa basi qaddimuhu. Basi watu walikuwa wanapenda natoa vitu pale kuhusu habari ya mauti, kujiandaa na uchungu wa mauti, kuhusu habari ya swala. Dawa alikuwa nafanya na kwa kipindi kile nazungumzia miaka 90 yani.
Hiyo miaka 90.
Ilikuwa ni ajabu kijana kunyosha. Akafika msikitini akanyosha magharibi mpaka ishai unazungumza. Basi watu walikuwa wanajaa msikitini, wakaanza kunipangia sasa utakwenda msikiti huu, utakwenda msikiti huu, mpaka nikaja nikabebwa na kundi la Al-Malid. Al-Malid likutana na shekhe anaitwa Hamim Boza.
Hamim Boza.
Na kulikuwa na shekhe mwingine anaitwa Hussein Ismail. Kulikuwa na Rico, kulikuwa na
Kizazi cha mashekhe wa zamani hao.
hapo kipindi hicho yuko mtu mmoja kuwasilimisha sana watu anaitwa Mazinge, na mpaka leo yuko hai Kigogo, profesa, lakini kwa huyu bado kijana na mimi mdogo sana. Mazinge yuko kwenye pitch sana, wakanipenda. Ikawa mihadhara ile inayofanyika wananichukua katika mihadhara for first time watu kabla ya kusilimisha, kabla ya kutoa ushahidi katika Bible na nini, wananisimamisha nipige dawa. Nikawa natoa mawaidha kila pahali katika mihadhara yote. Ikawa wananipenda sana, lazima kwenye mhadhara niende, na mimi ni kazi ambayo imo ndani ya damu. Kwa hiyo tukafanya Dar es Salaam nakumbuka, alafu tukaenda zetu Moshi. Moshi nilichukuliwa na mtu mmoja anaitwa Yahaya Hussein, alikuwa Hosea, Yahaya Hosea nafikiri, alikuwa msomaji wa Bible yule, na Mazinge walikuwa na competition.
Bwana Bato.
Hatari sana ilikuwa.
Kama za kina Ndacha.
Alikuwa hatari sana. Huyu alikuwa akisoma na majina ya hao mitume 12 ni haya. Mazinge anaitikia wa kwanza ni Simeon aliyeitwa Petro. Ndiyo. Basi unaona raha kusikiliza vitu.
Enzi za mpe
Kwa hiyo Yahaya tulivyokwenda katika ziara ya kidini Moshi, tukalala msikitini pale Moshi. Sisi tulikuwa tunalala misikitini, fanya dawa msikitini, baridi kali. Kulikuwa na shuka fulani, kuna mtu mmoja sasa hivi ni amiri katika makundi ya tablighi, nimemsahau jina lake, alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananipa kama mfano wa blanketi la zipu kwa sababu ya baridi.
mahaba kutokana na kile ambacho unafanya.
Naam. Na watu walikuwa wakifurahi wakijaa kwenye mihadhara baada ya mimi kunisikia hizo habari. Na walillahi alhamdu, fanya dawa kule, tukaenda kwao Yahaya Hussein, Hosea huyo, nyumbani kwao kwa wazazi wake pale pale Moshi, mtu wa Moshi yule. Sasa tukaenda kwao, nakumbuka mbali na pale mjini. Tulivyofika huko kwao, wazazi wake walikuwa si Waislamu. Basi tunapishana na nguruwe kabisa hivi hivi. Kwa mara ya kwanza namuona yule mnyama ambaye sijai kumuona.
Ndio, unamsikia tu sifa zake.
Namsikia tu.
Unamchukia mnyama ambaye hujawahi kumuona.
Namchukia kabla ya kumuona. Kwa Qur'ani imesema hapana, kaeni nao mbali. Basi tulizunguka katika harakati za dini kipindi hicho, sehemu nyingi sana, Mwachame, umeona mpaka juu huko. Baadaye tena nikawa narudi Zanzibar, nakuja narudi nakuja mpaka alivyotokea yule Sheikh Sharif Mikdad Matongo. Mimi ndo namuita Sharifu wa kwanza yule, manake ni Sharifu ambaye mara yangu ya kwanza najua kuna Sharifu ndo namuona yule.
Ndio. Nimetamani hapo hapo nikuulize, samahani kwa kukatisha. Mara yako ya kwanza kumuona Sharifu, unamuona Sharifu Mikidadi Matongo. Lakini kwa nini? Kwa sababu kwa karama au kitu ambacho unachokifanya na kwa umri ambao ulioanza kufanya, ingependeza zaidi kwa maana ya hilo jina la Sharifu. Na masharifu kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba masharifu wamekuwa ni wengi, lakini pia imekuwa ni vita, wengine wanasema masharifu weusi, kila mtu ana jina lake la usharifu. Sasa je, kwa nini wewe haukutaka hilo la usharifu likawa ndani yako?
Kama ninavyokueleza, unajua dini yetu sisi iko wazi sana. Kuna sharifu ukoo. Ule ukoo umetoka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao wapo. Wapo masharifu wa ukoo wengi sana. Ukienda sehemu za Ndau, Siu huko Magunyani utawakuta Ukienda zako sehemu za Moroni utawakuta, ukienda sehemu za Yemen huko Hadhramuti na kule mpaka kuna Adi na Thamudi kule kuna sehemu kabisa imeshafika. Kwa maana hiyo wapo ukoo wa masharifu mashallah, wapo wacha Mungu na wengine si wacha Mungu, lakini baadaye wanakuwa wacha Mungu kwa sababu wazazi wao ni wacha Mungu.